Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu msalimie ndugu yako aliye karibu yako. Mpe mkono wako. Mkono wako ni mkono wa baraka. Tumeanza mwanzo wa mwezi wa 4 kwa kishindo. Sio rahisi tarehe 1 unajikuta unaanza na ibada. Sana utakuwa na ibada ya nyumbani, lakini ibada kama hii si rahisi. Lipo kusudi la Mungu. Unaweza tena ukamshangilia Mwokozi wetu Yesu. Nichukue nafasi hii muhimu kabisa kumshukuru Mungu ambaye amenifanikisha kufika Iringa kwa mara nyingine. Naitwa Mchungaji Gideon Jackson Bushize. Gideon Jackson Bushize ni mchungaji katika kanisa letu zuri kabisa la EAGT. Niko pale Kibondo mjini, na kanisa la mahali pale ninyi hapa linaitwa Frelimo, mimi pale linaitwa Ufufuo. Kwa hiyo kila alichokisema baba kwamba kama mifupa ilivyofufuka, hii ndiyo wiki ya kufufuka kwa mambo yako yote. Bwana asifiwe sana. Nina mke mmoja na Mungu amenibariki, nina watoto 8. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Leo ni siku yetu ya kwanza ya semina. Ni siku muhimu sana ambayo Mungu ameiweka kwetu leo ili tusikie kila ambacho Mungu anataka tusikie. Na kama nilivyokuambia, basi katika semina hii mambo mengi Bwana atafanya. Sema amen. Katika semina hii utapokea habari njema. Sema habari njema. Sema habari njema. Mtu mmoja ambaye amelielewa neno hili amshangilie Mungu aliye hai. Utapokea habari njema. Na katika habari njema utakazopokea utatendewa jambo jipya. Utatendewa jambo jipya. Ninamwamini Mungu aliyenileta. Sikuletwa na baba. Nataka muelewe kabisa, mimi nimeletwa na Mungu. Huyu baba ni chombo ambacho kimetumika kunifikishia sauti, lakini aliyenileta hapa ni Mungu. Na kazi nitakayoifanya sio ya kwake, mimi nafanya kazi ya Mungu. Sema amina kubwa. Kwa hiyo huyu Mungu atakutendea mambo makubwa katika wiki hii. Atatenda jambo jipya katika maisha yako. Atatenda jambo jipya katika familia yako. Atatenda jambo jipya katika nyumba yako. Utakavyokuja sivyo utakavyotoka. Utamwona Jehova aliye hai. Utamwona yeye anayeishi milele. Utamwona yeye aliyekuwako na atakayekuja. Huyu ndiye Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Atakaye kutendea na aliye hai milele. Hatumuhubiri aliyekufa, tunamhubiri yeye aliye hai. Hatumuhubiri yeye anayekufa kila mwaka, tunamhubiri yeye aliyekufa katika miaka 2000 iliyopita. Sema amina kubwa. Unajua tarehe 5 watu watakuwa na kauli mbiu kwamba Yesu amefufuka. Si ndio jamani? Na Ijumaa watatangaza Yesu amekufa. Nasema katika madhabahu hii ambayo kuna damu na maji ya Yesu Kristo, Yesu yu hai. Yesu yu hai. Hapa hatutamhubiri aliyekufa Ijumaa na kufa Jumapili. Tunamhubiri aliye hai miaka 2000 iliyopita.
Ambaye alipomkuta Yohana kwenye kisiwa cha Patmo akasema, tazama na alikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele, na kwamba mimi ndiye wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega. Huyu ndiye ninasema habari zake jioni ya leo, na ndiye nitakayemsema habari zake wiki hii. Hutakuwa mtu yule, atakufanya kwa mtu mpya. Sema amen. Sema amen. Hata kama una msiba, yeye akasema imekwisha. Hata kama una tatizo, yeye akasema tatizo lako limekwisha. Oh, hey. Sema amen. Huyu ndiye ninaleta habari zake katika wiki hii, katika juma hili, katika majira haya. Na haya ndiyo majira yako. Haya ndiyo majira yako yaliyoamriwa na Bwana. Katika ile Isaya ndiye anasema, ile Isaya sura 43 na ule mstari wa 18. Naomba ujumbe huu unaweza ukaandika kichwa cha ujumbe, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nimegusia pale katika Isaya sura 43 mstari wa 18 mpaka 19. Naomba mtu mmoja asome. Msomaji wetu, naomba usome.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza.
Wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Tazama.
Tazama.
Nitatenda neno jipya.
Nitatenda jambo jipya.
Sasa litachipuka.
Sasa litachipuka.
Je, hamtalijua sasa?
Je, Hamtalijua sasa?
Nitafanya njia hata jangwani.
Nitafanya njia hata jangwani.
Na mito ya maji nyikani.
Na mito ya maji nyikani. Bwana sifiwe. Sikiliza. Nimesema huyu ambaye ninaeleza habari zake leo, yeye atafanya jambo jipya katika maisha yako. Haijalishi unapita kwenye mapito ya namna gani. Haijalishi kwamba umepita kwenye nyakati ngumu, au kwamba kuna watu wamekaa vikao wakisema mwaka huu umalizi, lakini huyu naleta habari zako ndiye aliyekufanya umalize mwaka uliopita, na mwaka huu na miaka inayokuja utapita. Hata kama hawataki, lakini yeye anataka. Atafanya jambo jipya. Usiyatafakari mambo ya kwanza, wala usiyafikiri mambo ya zamani, kwamba nimelala njaa mwaka jana, kwamba mwaka jana waliniambia kwamba sitaishi. Na kwambia huyu ninayesema habari zake, utaishi wala utakufa. Utasimulia matendo yake makubwa. Haijalishi umekwenda hospitali wakasema umepimwa una kansa, huyu ndiye mumaliza kansa. Haijalishi una pressure, pressure kwake inaisha. Haijalishi walikupima wakasema una kisukari, kisukari lazima kiishe, kwa sababu mwenyewe amesema nimekuja ili uwe na uzima, kisha uwe na uzima tele. Hatumwamini asiyeweza, tunamwamini anayeweza. Ndiyo sababu nimesema yeye Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika, watu wa Mungu, watu wa Frelimo, hajabadilika. Huyu Yesu hajabadilika. Nasema hajabadilika. Alivyotembea na Musa ndivyo atakavyotembea na wewe. Alivyotangaza kwamba nitakupa afya ndivyo anavyokupa afya. Alivyosema utakuwa mzima, huyu ndiye ninayesema habari zake. Sikiliza watu wa Mungu. Siku moja Yesu alitoka Akaenda akamkuta mtu mmoja alikuwa na shida, amekaa anangoja uponyaji, ana miaka 38. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya 5 tukianza mstari wa kwanza na kuendelea. Huyu mtu alipelekwa na ndugu zake wakamterekeza. Unajua mtu anapougua muda mrefu inafika mahali wanasahau na wengine wanachoka. Mpaka nimewahi kusikia mtu mmoja anasema, kwa kweli mimi ninaona Mungu angempumzisha, amechoka. Yule mtu alimpeleka wakijua anapelekwa kesho, leo kesho anakuwa mzima. Akakaa miaka mingi mpaka ikafika miaka 38 ya tatizo lake. Siku moja huyu Yesu nayesema habari zake ambaye yuko hapa, nasema Yesu yuko hapa, nasema Yesu yuko hapa. Mwambie mwenzako Yesu yuko hapa, mwambie usikate tamaa. Hivi naelewa unachokisema. Nasema Yesu yuko hapa, na ndio maana umekuja kwa sababu yuko hapa. Huyu Yesu akamtazama mtu aliyekaa kwenye shida miaka 38. Kuna watu walikuwa wanaletwa nyuma yake huyu mtu, na tegemeo lao lilikuwa ni kisima cha maji ambacho malaika alikuwa anashuka, na akishuka akiingia kwenye yale maji, kwa sababu amekuja na neno la Mungu, na neno la Mungu ni moto, na ameshakuwa moto, yale maji yanatibuliwa yanachemka. Mtu wa kwanza kuingia mle ndiye anayekuwa mzima. Kwa hiyo walikuwa wanangoja ujio wa malaika, hawakujua ni nini hatima yao. Mtu yule akakaa kwenye imani akingoja, iko siku moja nitakuwa mzima, iko siku moja huyu malaika atakuja nitaingia. Lakini hakuweza kuingia kwa sababu alikuwa amepoza. Alihitaji msaada, alihitaji wa kumtia birikani, alihitaji wa kumwingiza mahali pale. Ninakumwambia habari za mtu yule anayesema atatenda jambo jipya katika maisha yako. Huyu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Nasema hajabadilika. Miaka 2000 iliyopita haijabadilisha uwezo wa Yesu. Nasema miaka 2000 iliyopita haijabadilisha uwezo wa Yesu kukuponya, wala kukufungua, wala kukuweka huru, wala kuwaibisha watesi wako. Yesu yuko hapa, nataka alifanye jambo hilo. Hey, Yesu akaondoka kaenda, akamkuta mtu mwenye taabu. Sema mwenye taabu, aliyekuwa amekata tamaa. Hata wewe umekata tamaa, lakini Yesu yupo leo. Yuko hapa Yesu. Ninamuona asiyeonekana, muone kwa jicho la imani. Yuko hapa Yesu, yuko hapa Yesu. Hawezi kunitoa Kibondo kunileta hapa kama hakuna kazi atakayoifanya. Haiwezekani. Baba Bishop, haiwezekani. Amenileta kwa sababu anajua kuna jambo atakufanyia kupitia mimi, na ndio maana nimekuja. Hey, hey. Sema amen. Yesu akaondoka kaenda, akafika mahali pale, akamkuta yule mtu ana shida. Yule mtu hakumjua, waliokuwa pamoja naye hawakumjua, lakini Yesu alikuwa amekwenda kumwangalia mtu mmoja mwenye shida muda mrefu, na sio mwingine, ni wewe. Sema amina. Amekwenda, wanaona likijana tu limevaa kanzu, macho mazuri, anakuwa tu nyuma yake kama vile haoni, kumbe anaona. Lakini kuna mtu mmoja anamtafuta. Yaani kwenye semina hii kuna mtu mmoja anatafutwa na Yesu. Kuna mtu mmoja ambaye shida yake imefika kwa Yesu, na ndiyo majira ya kufunguliwa kwako. Ilikuwa inangojewa majira ya Pasaka ili Bwana atende jambo jipya katika maisha yako. Wewe unaweza ukaona tu ni semina ya Pasaka, kuna jambo Mungu anataka kutendee. Alipokwenda wanamuona jamaa linapita jitu zima, wakadhani huyu mtu anamwangalia nani, labda na jamaa yake yuko hapa. Lakini Yesu alikuwa na jamaa yake mahali pale.
ambaye alikuwa na kusudi naye lilimfanya toke mbinguni aje duniani. Alipofika akaenda akalikuta lile kijana lile lina miaka 38 ya kupoza. Akamuuliza swali, wewe wataka kuwa mzima? Swali gumu, kwa sababu alijua walioko pale wagonjwa na alijua huyu mtu anahitaji kuwa mzima. Nadhani kama ingekuwa ni mimi ningesema hivi, wewe unaniuliza swali kama uoni kama mimi ni mgonjwa? Yaani ningekuwa hapa mimi ningekuwa mzima, ningekuwa hapa. Nadhani ningekuwa na mambo mengi ya kusema. Lakini sikiliza, huyu mtu akasema sina mtu wa kunitia birikani, maana anapokuja malaika kutibua maji, mimi nikijaribu jitu moja tu ambalo limelemaa mkono linaniwahi, linaingia, likiingia likitoka limepona. Nikimwambia ngoja niweka za kwenda zako bwana, ndugu zako alikutupa. Unajua, niwaambie watu wa Mungu, msiba una mwenyewe, tatizo lina mwenyewe. Kuna mtu akisha kufanikiwa hajui kama wengine wanahitaji kufanikiwa. Watu hawajui, hajui kwamba amefanikiwa na wengine wafanikiwe. Kufanikiwa kwako kuwe baraka kwa ndugu zako. Kufanikiwa kwako kuwe mlango wa kuingilia, lango la baraka kwa jamaa zako, kwamba nimefanikiwa na huyu naye afanikiwe. Lakini haikuwa hivyo kwa wale watu walioponywa ni wengi. Miaka 38 mnajua ni mingi. Kwa hiyo akawa anaondoka, lakini akawepo mtu mmoja anajua huyu anahitaji kuwa mzima. Yesu anatenda jambo jipya katika maisha yako. Usiyatafakari wala kuyakumbuka mambo ya kwanza. Bwana atatenda jambo jipya. Bwana atakutendea leo jambo jipya. Sema amen. Yesu akamwambia habari za kusema hakuna kuniweka humo, hakuna kufanya nini, nimekuja kwa ajili yako, nataka uwe mzima. Akamwambia simama. Yule mtu wakati hajui kinachoendelea, neno la Mungu lina uwezo wa kufanya jambo jipya katika maisha yako. Aliposikia simama, ile nguvu ikaingia kwenye mishipa, kwenye mikono, kwenye mifupa. Ilipoingia yule mtu kufumba na kufumbua, anajikuta anasimama. Watu wanashangaa, huyu ni mtu wa namna gani? Nazungumza habari za Yesu aliye hai, Yesu ambaye anatenda kazi hata sasa. Unajua ndugu zangu, mimi nimemwona Yesu akifanya mambo makubwa. Ndiyo maana simhubiri kama mtu wa historia iliyopita, na mhubiri Yesu wa wakati na majira yaliyoamriwa kabisa. Sema amina. Sema amen kubwa. Sema amina yenye nguvu. Hey, yule mtu alipoinuka watu wanashangaa. Hakuna mgonjwa aliyesema na mimi nisimamishe, kwa sababu muujiza ulikuwa wa mtu yule, ili wapate kuamini yupo Yesu. Muujiza ni wako ili jirani akapate kuamini. Sema amina kubwa. Sikiliza watu wa Mungu, kilichotokea nini pale? Yesu anamwambia jitwike godoro lako uende. Lile jitu likachukua godoro likaweka begani, afu likaondoka. Halikuuliza wewe ni nani, umetoka wapi, niende wapi. Lenyewe likajua hapa ninakwenda nyumbani. Lakini kwa sababu ni siku ya Sabato, linatakiwa liende liwaonyeshe wa Sabato kwamba kuna jitu limenifanya mimi nisimame, wala sio dini ya Sabato, wala sio makuhani wala Mafarisayo. Liko jitu ambalo nimeliacha huko, maana hatukuambatana, limenifanya niwe mzima. Jitu linakwenda na godoro. Oh. Likafika mahali majitu akasema kuna jitu tunaliona linatembea pale, linakuja wapi? Halijui leo ni siku ya Sabato. Yeye hana habari na Sabato, hana habari na siku ya Sabato. Miaka 38 alishasahau ibada. Hakuna hata aliyempelekea komunio, si komunio, si vitu gani hivyo. Hakuna aliyempelekea chochote baba, hakuna aliyempelekea. Walimsahau, labda walikuwa wanampelekea tu chakula, lakini sio hata wale wanaokwenda kuwapa anasema nini sakramenti ya nini ya mwisho. Na ile ukiona mtu wako amepewa, nenda ukachimbe kaburi, huwa haponi. Si mnanielewa? Hawa watu, hii kitu mimi nikwambie Bishop, ukiona wanasema tunapeleka sakramenti sijui nini ya mwisho, mpako wa wagonjwa wa mwisho, ndio wamemumaliza. Yaani hata ile pumzi ya mwisho aliyokuwa naibaki inaisha. Ule ni uchawi. Na kama humu mtanielewa, sema amen. Mimi nilijitu linaitwa Ligideoni. Nitapasua pasu pasu.
Sema amina. Yule mtu wakamuuliza, umetoka wapi wewe na hili godoro siku ya Sabato? Akashangaa, Sabato iko wapi? Usitafakari mambo ya kwanza wala usiyafikiri. Bwana anatenda jambo jipya. Namuona Yesu anayetenda jambo jipya katikati yako. Nakwambia kweli, namuona Yesu anatembea. Yuko hapa Kristo Yesu. Ni yeye yule jana na leo na hata milele, wala hajawahi kubadilika. Watu wa Mungu, sema amen. Sikiliza, oh haleluya. Akasema mimi nimekaa huko kwenye lile jumba, ninangoja maji yachemke. Huu ni mwaka wa 38, sijui habari za Sabato. Sabato ni kitu gani? Sijui. Wakamwambia, sikiliza, umebeba mzigo siku ya Sabato, unastahili kufa. Akasema, sikiliza niwaambie, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye amesema nijitwike godoro, wala sikuja kwenye Sabato yenu, naenda kwetu. Hilo likaenda kwao, wakabaki wanashangaa. Ni lazima ifike mahali muujiza atakao kutendea Yesu, waliosema utainuka waone umeinuka, waliosema utavuka waone umevuka, waliosema utafunguliwa waone umefunguliwa, waliosema utapona wapige saluti kwa Yesu, waseme huyu ndiye Mungu anayetenda maajabu. Piga makofi mengi kwa Yesu. Piga makofi mengi kwa Yesu. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Yesu tunayemwabudu na ninayeleta habari zake, Baba Askofu, hatumii mafuta wala vitambaa wala hatumii keki wala haji na tenki la maji. Hakuna vibweta vya mafuta. Ana jambo moja, kwa jina langu weka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hilo ndio alilonalo. Unakuta watu wametengeneza likeki linazidi hata ukubwa wake ndama kwa ukubwa. Alafu kitu cha ajabu, mafuta hayo hayo ndio yanayoua paka, mbwa, nyoka, si ndio hayo hayo? Hayo hayo maji ndio yanayoua mijusi. Eti hayo hayo yanaponya. Ehe. Ehe. Unayo na wewe? Yaani kama unayo ni mshirikina kama washirikina wengine. Na watu wakitoka hapo wakaenda Dar es Salaam, wanakuja navyo kwenye mikoba. Wanaweza wasiseme, Bishop, wanaweza wasiseme. Wakawa navyo kwenye mikoba yao. Na hawa ndio wanaosababisha matatizo ndani ya nyumba ya Mungu, kwa sababu wanafanyika kiti cha enzi cha ushirikina. Ninavunja nguvu hiyo katika jina la Yesu. Haleluya. Ha. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Sema amina kubwa. Sikiliza. Bwana sifiwe sana. Nakwambia katika semina hii Mungu yupo ambaye atajibu hata kwa moto. Sema amina kubwa. Nataka ufahamu neno hili kabisa. Na hili ndilo ukilifahamu katika semina hii tutakwenda vizuri. Sema tutakwenda vizuri. Moja, ufahamu neno hili katika Yeremia sura ya 32 mstari wa 27. Naomba tusome.
Tasoma katika jina la Yesu. Tazama mimi ni Bwana.
Tazama, uwe makini. Mnaelewa hilo? Uamini, uwe makini. Anasema tazama mimi ni Bwana,
Mungu wa wote wenye mwili.
Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Je, Hilo ni swali. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Piga makofi mengi kwa Jehova. Piga makofi mengi kwa niko ambaye niko. Unajua mahala ambapo niko ambaye niko lolote laweza likafanyika.
Aweza kufanya jambo lote, maana ni niko ambaye niko, anayedumu milele. Sikiliza, Yeremia akaambiwa jambo hili, na ndio maana nimesema nataka twende wote. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Mnaelewa hilo jambo? Mnaelewa watu wa Frelimo? Watu wa Mungu mlioko Frelimo, mtaniwie radhi nikikosea, lakini natamani nifahamu. Nataka ujue kwa nini Mungu anasema hivi. Mungu ni Mungu wa watu wenye mwili, sio Mungu wa watu wasio na mwili. Na mwenye mwili ni nani? Ni mimi na wewe. Kwa hiyo Mungu anashughulika na watu wenye mwili. Hashughuliki na roho, anashughulika na wenye mwili. Ulielewe jambo hili. Sema amina. Maana yake ni nini? Leo Yeremia hayupo, lakini wewe ndiye Yeremia wa leo. Leo Isaya hayupo, wewe ndiye Isaya wa leo. Leo Musa hayupo, wewe ndiye Musa wa leo. Mungu anashughulika na watu wenye mwili. Ndio maana anasema mimi ni Mungu wa wenye mwili. Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa walio hai. Mungu anashughulika na walio hai. Walio hai leo ni wewe. Mwambie ndugu yako kwamba wewe ndiye uliye hai. Mwambie kabisa Mungu anashughulika na wewe. Na ukitaka Mungu akutendee lazima ulifahamu hili neno. Uliamini kwamba Mungu hashughuliki na waliokufa. Yeremia alitumika kama daraja la Mungu kusema na watu walio hai, vizazi hata vizazi. Hivi nataka kuuliza swali, anayejazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya ni Petro? Nauliza, ni Petro? Ni Yohana? Ni kanisa lile la kwanza ambalo linasema katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, anayejazwa Roho Mtakatifu ni wewe uliye hai. Roho Mtakatifu hawezi kwenda kuwajaza watu waliokufa. Si kama mnanielewa watu wa Mungu? Shetani naye hashughuliki na wasio na mwili. Shetani anashughulika na wenye mwili. Ukiambiwa kwamba nimemuona maraya ambaye alishakufa, hasi ni maajabu. Nimemuona mlevi aliyekwisha kufa, si ni maajabu? Hakuna walevi waliokuwa aliyekufa akiwa mlevi imeshapita. Lakini huwezi ukamuona mtu anasema nimemuona mchawi aliyekufa. Hakuna mchawi mfu. Mchawi ni aliye na mwili. Si kama unanielewa? Na wewe leo ndio mwenye mwili. Na mimi Mungu wangu aliyeniita amenituma kwa wenye mwili. Sikutuma kwa wasio na mwili. Nimetumwa kwa walio hai. Walio hai ni wewe. Sema amina. Sema amina. He? He? Kwa hiyo katika semina hii ni vizuri ujue kwamba Mungu anashughulika na walio hai. Anashughulika na wewe uliyeko hapa. Anashughulika na wewe unayesikia. Hashughuliki na asiye hai. Anashughulika na wewe mwenye mwili. Ili neno la walio hai tuliangalie katika kitabu cha Luka, maana kuna wengine hatuna Biblia. Luka ile sura ya 20 mstari wa 38 tuone. Luka. Hebu twende wote. Naye si Mungu wa wafu. Ehe. Piga kelele kwa Yesu. Naye sio Mungu wa wafu. Mungu ni Mungu wa walio hai. Sema amen. Mtu wa mwisho huko nyuma sema amina. Huyu Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Kwa hiyo Mungu anashughulika na wewe uliye hai, hashughuliki na wafu. Ndio maana watu nashangaa, mtu anaweza akasimama akasema Mtakatifu Anyesi sijipangarasu tuombe. Ha? Utaombewa na mfu ambaye hakufufuka. Akisema njoo huku niliko, unajua yuko wapi? Kwenye maombi akasema niombee, akasema nimepata nafasi ya kumleta huku. Mulete huku kwenye huu moto nilipo. Na wewe si hujui tunaombewa na aliye hai.
Aliyesema nalikuwa nimekufa na sasa ni hai, naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba huko juu akituombea. Haleluya. Nataka uelewe katika semina hii ili upate kufanikiwa, uone wokovu wa Bwana, uyaone matendo makuu, ujue Mungu anasema na wenye mwili. Ujue Mungu anashughulika na walio hai, na walio hai ni wewe. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu ndiye Yesu Kristo aliye hai. Hawezi kufa mara ya pili. Sawa watu wa Mungu? Nasema hawezi kufa mara ya pili. Amekufa mara moja, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Aliporudi akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatizwa ataokoka. Akasema nimewapa uwezo, nimewapa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Huyu ndiye Yesu ninayesema habari zake. Haleluya. Haleluya. Umenielewa sasa? Umejua hivyo kwamba Mungu ni Mungu wa wenye mwili na ni Mungu wa walio hai. Tunaposema habari za Yesu ni yeye yule, haya maandiko tusiyachukue kama yaliyopitwa na wakati. Tunayachukua kama andiko lililo hai. Sema amina. Sina wewe unaelewa? Katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Hebu naomba tusome hapo. Nataka tuwe kwenye msingi ili tumuone huyu Mungu. Hatutapoteza muda tunaotumia hapa. Yesu asifiwe sana. Naomba tusomee katika Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 12. Anasemaje? Waebrania sura ya 4 mstari wa 12.
Maana neno la Mungu li hai,
Sikiliza, kwa nini nasema li hai? Maana yake anayelisema yu hai. Na sisi tunaotakiwa kulipokea lazima tuwe hai. Sawa? Maana neno la Mungu li hai, linaishi, linapumua, linatenda kazi. Ehe.
tena lina nguvu,
Tena lina nguvu. Sema tena lina nguvu.
tena lina nguvu.
Sikiliza, kanisa, sema lina nguvu. Neno la Mungu sio dhaifu. Neno la Mungu lina nguvu ya kufanya lolote. Linaweza kukuinua ulikosimama, ulipo. Linaweza likakuponya. Neno la Mungu linaweza likafungua vifungo vilivyofungwa, hata kama vilifungwa na familia yako na ukoo wako. Neno la Mungu lina uwezo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haijalishi, neno la Mungu lina uwezo juu ya maisha yako. Neno la Mungu lina uwezo juu ya uchumi wako. Uchumi umekufa, neno la Mungu linainua. Afya imeharibika, neno la Mungu linatengeneza. Watoto wako wamekata tamaa, neno la Mungu linarudisha matumaini. Ndoa yako inaonekana inasukwasukwa, inasuasua, inaweza ikafa. Uwezo wa neno la Mungu ni kuifanya iwe hai. Haleluya. Lina nguvu. Lina nguvu. Lina nini?
Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili.
Ili neno lina ukali, hakuna cha kulishinda. Sema amina. Hakuna cha kulishinda, kiwe chuma cha pua. Ndio maana sema ni zaidi ya upanga ukatao, kwa sababu upanga ukipiga kwenye chuma cha pua si unapinda unakatika. Sio neno la Mungu. Na ndio maana katika Yeremia anasema neno langu ni kama nyundo, neno langu ni kama moto, neno langu ni kama upanga. Neno la Mungu lina uwezo wa kila kitu katika maisha yako. Nasema hata kama kuna watu walichukua vitu vyako wakavizika katika makaburi, neno la Mungu lina uwezo wa kubatilisha. Hata kama jina lako limechukuliwa likafanywa matambiko, ili neno la Mungu lina uwezo wa kwenda kulitoa katika matambiko. Wanakuja kwa njia moja, lazima watawanyike kwa njia saba. Lazima watawanyike. Nakwambia ni neno la Mungu. Pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Liamini neno. Watu wa Mungu, liamini neno. Nimeona uwezo wa Mungu katika neno.
Nimeona nguvu ya Mungu katika neno. Ndio maana nasema lina uwezo, tena lina ukali. Nilikuwa nazungumzia habari za uhai. Hili neno halifanyi kazi tu siku zile, hata leo linafanya kazi, na kesho litafanya kazi, na kesho kutwa litafanya kazi, mpaka Yesu anakuja katika unyakuo. Neno la Mungu li hai. Sikiliza, ukilichukua neno la Mungu kama neno lililo hai utafanikiwa. Shida kubwa, tunachukua neno la Mungu kama lililopitwa na wakati. Akamwambia Yeremia, akamwambia Yeremia. Yeremia alimwambia, leo ninasema na wewe, kama ingekuwa kwamba yanaandikwa haya ninayoyasema, basi baada yako kuna watu wangeyachukua haya. Kwa hiyo Mungu anasema na wenye mwili. Si kama ni watu wa Mungu. Mungu haji kusema na walioko makaburini. Mungu hana mpango na watu walioko makaburini. Waliokufa kiroho anasema nao wafufuke. Waliokufa kimwili wanaingoja siku ile ya hukumu. Sema amina. Na ndiyo maana hajawahi kutokea mwingine yeyote katika historia ya Biblia ambaye amekuja akasema kwamba mimi nilikuwa nimekufa na sasa ni hai. Ni Yesu peke yake. Hata huyo mama yetu, huyo mama mwenye heshima ya peke yake Mariamu, si ndio tunajua Mariamu, hajawahi kutokea na wala hatatokea, kwa sababu Mungu wetu anasema hivi, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Na huyu mwana anasema kila mtu atakayeomba kwa jina langu Baba atafanya. Hajawahi kusema kwamba atakayeomba kwa jina la Mariamu. Mariamu aliwahi siku moja kuambia wanafunzi kwamba sasa sikilizeni, wakamwambia mama, huyu si mtoto wako? Sema ndiyo. Hebu mwambie kwamba huku mambo yameharibika, divai imeisha. Akasema hebu ngoja niende nijaribu, maana huyu ninamfahamu, hajawahi kufanyia kazi mambo yangu. Ni mwanangu kweli, lakini namfahamu huyu kama ninyi hamumjui. Akaenda akasema nimepewa taarifa kwamba divai imeisha. Akasema we mama, nina nini mimi na wewe? Sio jambo zuri, sio jibu zuri. Nina nini nawe mama? Saa yangu mimi bado niko kwenye wakati wa kutenda kazi. Sema amina. Akarudi akamwambia jamani, mimi nimemwambia. Akasema nina nini nami mimi? Yani hayuko tayari. Sasa atakalowaambia yeye fanyeni, sio mimi. Yesu akatokea akamwambia sikilizeni, tekeni maji hamu kwenye mabarasi haya, jalizeni, alafu mwapelekee wakanywe. Atakalowaambia Yesu. Nasema atakalokuambia Yesu, atakalokuambia Yesu. Hey! Uliye na rozari vua utupe. Tupa mbali kabisa. Tupa mbali. Unatembea na shanga na hirizi, tupa. Tunalo jina lipitalo majina yote. Tunalo jina lipitalo majina yote. Tunalo jina lipitalo majina yote. Nalo ni jina la Yesu. Ukimwambia pepo toka na toka, jini toka na toka. Ukimwapisha makata anasema niko hapa naondoka. Hili ni jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Hatuna jina jingine tumepewa wanadamu chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo, kuponywa kwalo, kufunguliwa kwalo, kuinuliwa kwalo, kubarikiwa kwalo, kuwekwa huru kwalo, kupewa amani kwalo, kurudishiwa afya kwalo, isipokuwa ni jina la Yesu. Hey. Neno la Mungu li hai. Hapana jina jingine tulilopewa chini ya mbingu, chini ya hizi mbingu, litupasalo sisi wote tulioko hapa kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu. Ni jina la Yesu. Ni neno la Mungu lililo hai. Lazima uamini kwamba alichokisema Mungu tangu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka Ufunuo sura ya 22 halijabadilika.
Iko hai siku zote. Na ndiyo maana nimesema humo katikati, mtumishi wa Mungu Bishop, ukiona watu wanatumia mafuta ni washirikina kama washirikina wengine. Haijalishi na watu wengi au wachache. Ukiona anatumia hivi vitambaa ni washirikina kama washirikina wengi, wapiga ramli. Kanisa hili hamwezi mkanielewa, lakini nataka niwaambie mnielewe. Ukiona anatumia haya mikate, tumia maji, ukaona mambo yanafanyika, usije ukasema nguvu ya Mungu ile. Mungu tunakumbuka, naomba niwakumbushe watu wa Mungu, niwaeleze. Wakati fulani Musa akatumwa kwenda kwa Farao, akaondoka kaenda na fimbo, fimbo kutoka kwa Mungu. Alikwenda kijua leo nikitupa chini hii fimbo ikageuka nyoka kama nilivyoona, Farao lazima apige saruti. Lakini kabla Musa hajawa na ile fimbo, kuna wachawi wanazo fimbo, wanazo. Na Mungu alimtuma Musa akijua kwamba wapo wachawi ambao wana fimbo. Hakumwambia. Anapeleka ile fimbo na itupa chini. Yaani unajua alikwenda kwa kiburi. Yaani nimetoka mlimani nina Bwana, nimeona ile fimbo nikitupa chini hapa lazima Farao aseme leo ninanyosha mkono. Alipotupa ile fimbo chini ikageuka kuwa nyoka. Yaani Musa ana furaha na Haruni wanajua leo Farao lazima ajue mimi ndiye Musa niliyekimbia. Farao akasema hilo jambo dogo sana, wachawi njoni hapa na fimbo zenu. Wakaja na fimbo nyingi. Tena wakaja kwa kiburi kabisa na fimbo zao. Mnamuona huyo nyoka huyo? Ni fimbo ametupa chini huyu Mwebrania huyu. Hafa nataka haya na ninyi fanyeni. Mkuu akawaambia haya, 1 2 3, wa kama mpiga ramli. Fimbo zote zigeuka kwa nyoka. Musa kashangaa. Mimi nilifikiri huu muujiza wa Mungu utashinda haya, kumbe yapo na haya. Fimbo ni zile zile na zote zimegeuka nyoka. Mnaona mambo haya? Mnaona mambo haya? Miujiza wanayoifanya isikutishe, kwa sababu fimbo za wachawi ziligeuka kwa nyoka. Kwa hiyo mtu anaweza akapona, mimi sikatai, lakini kaponywa na nguvu ipi? Hivi nafikiri wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji kupiga ramli wangekuwa waponi, wangekwenda? Anauliza, wangekwenda? Wanaenda kwa sababu wanapata matokeo, lakini hatuvutwi na hao. Bado tunamjua Mungu aliye hai. Kitu gani kilichosababisha Farao na wale wachawi washangae? Yule nyoka wa Musa aliwameza wale nyoka wote. Wachawi wakaondoka, hawana fimbo, hawana nyoka, uchawi umeisha. Jina la Yesu ni lazima liharibu kila kazi ya ibilisi. Ni lazima liharibu mafuta, ni lazima liharibu vitambaa, ni lazima liharibu mikate, ni lazima liharibu maji. Haijalishi maji yanaponya kwao, lakini jina la Yesu ni lazima tulitaja hapo, uharibifu juu ya yale maji utokee. Oh, haleluya. Sema amina kubwa. Wala tusiogope. Usiogope. Nasema usiogope. Usiogope kabisa. Ha. Lazima tufike mahali kanisa tuamini nguvu ya Mungu inayotenda kazi na kwamba Mungu hajabadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Huyu Yesu hajabadilika. Ninyi hamuelewi. Sikiliza. Nilikuwa na mama moja pale kanisani. Yule mama alikuwa na shida ya moyo wake umepanuka, halafu umeota nyama pembeni. Kwa hiyo yule mama akawa na matatizo makubwa sana. Yule mama alitokea kwenye dini zetu hizi. Unajua Wakristo ni wengi. Wakristo ni watu gani?
Na ndio maana sasa hivi kanisa linadhoofika kwa sababu tumewaamini na wale walioko kule ni Wakristo wenzetu. Anakuja hapa, Bwana sifiwe, amina mpendwa. Huyu hili jitu halijabatizwa ubatizo wa maji mengi, na unalijua. Halijajazwa Roho Mtakatifu, na wewe unajua. Na Bwana anasema tunahitaji tuwe na imani moja, ubatizo moja, Mungu moja, Bwana moja, Roho moja. Si ndivyo imeandikwa? Sasa huyu mtu anasema ubatizo ni ubatizo tu. Nitarudi kule kukupa mfano, kukupa ushuhuda. Anasema ubatizo ni ubatizo. Hamjawahi kusikia? Wangapi tumewahi kusikia? Kwa mnajua ubatizo ni ubatizo. Halafu yeye anakuja anasema Bwana sifiwe mpendwa. Mama Mrisho, samahani na kugusa mkono. Unajua nilikuwa nimekukumbuka jamani. Mama huyu amekuwa mama mwaminifu kanisani. Alikuwa muhasibu huyu akasababisha kuweka tiles kanisani. Mama, Mungu akubariki sana. Sasa unakataa, mimi sinatoa ushuhuda. Mimi niko chuoni, nani alisimamia? Mlikuwa na mzee nani? Mzee Donge. Kaimu mkurugenzi. Kwani nimesahau, na siku hizi ni mchungaji. Baba huyu namkumbuka, hiki ni chombo cha Bwana. Sema amina. Sasa si tunamwambia Bwana sifiwe? Si ndio tunawapa Bwana sifiwe? Lakini amesema ubatizo ni ubatizo. Hivi unaonaje? Mniwie radhi nitoe mfano. Baba niwie radhi nitoe mfano. Maana sisi wengine wahubiri. Unaonaje huyu mama mchungaji? Alafu akasema, unajua mke ni mke tu. Mama mchungaji utajisikiaje? Umeelewa nilichokiuliza? Au mama mchungaji akasema, unajua mume ni mume tu. Babu utajisikia? Mimi kwa kweli siwezi kujisikia vizuri. Sijui wewe. Nani atajisikia vizuri? Sasa mtu anasema ubatizo ni ubatizo tu. Yaani ameudharau. Si ndio maana yake? Yaani vyovyote tu. Halafu nasema huyu tuna imani moja. Unaweza kusema ubatizo ni ubatizo tu. Ubatizo unaokoa. Sawa? Ubatizo unaokoa siku hizi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na ule mstari wa 21 ukianzia 17 utapata majibu. Narudi kwenye ushuhuda. Sema amina. Huyo mama zamani nilimwacha kule. Zamani sana, sijui kama alikuwepo, maana nilikuwa na miaka mingi. Kaja kanisani, mimi ni mchungaji. Lakini akaja na tatizo hilo, akaniambia, nikawa nazungumzia habari za ubatizo. Akasema mimi nilishabatizwa, siwezi kubatizwa tena, lakini mgonjwa. Na yeye ni mgonjwa, moyo umepanuka na shida, amekonda, ameisha. Akapewa rufero ya kwenda Mwanza, Bugando. Amefika Mwanza kumpima, wakamwambia mama, kwa kiwango kilichofikiwa cha huu moyo hatuna la kukusaidia. Hata tungekupeleka Apollo kule India huwezi, sio rahisi. Tunakupa tu dawa za kujaribu kupunguza punguza makali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uende tungoje muda wa Mungu. Unajua daktari akikwambia hivyo ndiye amekumaliza kabisa. Kwa sababu matumaini ya wengi hata waliomo kanisani wanamwamini daktari kuliko jina la Yesu, kuliko neno la Mungu. Daktari akikwambia utakuwa una meza dawa saa 12 kasoro dakika 5, utalala na saa mkononi, hutasinzia. Akikwambia sindano ni ya saa 12 kasorobo, utawahi hata kama una kama ili 5. Lakini Mungu akakwambia funga na kuomba masaa 12, huamini. Si tunao humu? Si tunao? Neno la daktari lina nguvu baba, kuliko neno lake yeye aliye hai milele na milele, lililomfufua Lazaro. Na hii ndiyo shida ya watu wengi tulionao leo. Mengi magonjwa yapo kwa sababu hiyo, hawaamini neno la Mungu kwamba li hai. Lakini nakwambia kuna wingu la Mungu litakushukia wiki hii. Mama yule akarudi hospitali ya wilaya pale. Akawepo mtu mmoja mdaktari alikuwa anaitwa alishafariki bahati mbaya, anaitwa nani alikuwa pale, daktari yuko pale. Ningemsema ningemkumbuka.
Akamkuta pale, akamwonyesha kile kinani alichopimwa kule Bugando. Akamwangalia akasema, mama, kule Bugando wameshindwa. Sisi ndio tulikupa rufero ya kwenda huko. Tutakusaidia nini? Wewe nenda nyumbani tumngoje Mungu. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nimemaliza ibada nikaambiwa na rafiki yake, akasema, mchungaji, kuna mkondo wako anakufa. Nikasema kondo wangu yupi? Akasema fulani anakufa, yuko hapa? Akasema yuko nyumbani, kuna watu wako pale wanangoja wakati wowote. Na hiyo naye inakatisha tamaa. Nikamaliza ibada nikaondoka, tuende na mzee Karibu, kama mtakuna mkumbuka. Nikaondoka naye, nikamwambia twende, kuna kazi ya kufanya huko. Nimekwenda pale nikakuta watu wamekaa wameinama namna hii, wengine wameokoka. Bwana sifiwe. Amina mchungaji. Vipi, kuna nini? Mimi nikajua mtu amefariki tayari. Ile sura ilikuwa ni sura ya msiba. Mbona kuna nini? Nasema ingia mwenyewe huko ndani kaone. Nikaingia mle ndani. Nikafika mle ndani, hodi, hakuna sauti. Nikakanyaga, nikasema Baba nakushukuru kwa sababu nimekanyaga hapa. Najua uzima umeingia hapa. Nikasema Mama Samuel uko wapi? Niko huku. Nikasema huyu jamaa hajafa huyu, bado yu hai. Sema njoo hapa. Amekuja amekata tamaa. Amefunga kitenge, mabega yote yako nje. Anangoja kufariki maana kuna neno la daktari. Nataka niwaambie Yesu hajabadilika ndugu zangu. Na ndiyo maana katika wiki hii nitamsema kama alivyosema. Amen. Nikamwambia toka. Akaja. Nikamwambia mama sikiliza nini? Akaniletea lile nani? Lile la X-ray lile nini lile nini? Si mnalihitaji ninyi wasomi wa vitu hivyo. Mimi nimesomea imani. Mimi nimesomea nini? Imani. Bwana asifiwe. Akaniletea. Aliponiletea akasema angalia. Nikasema sikusomea hayo. Anasemaje hayo? Akasema wameniambia kwamba moyo umepanuka. Na nini tena? Anasema kuna nyama zimeota pembeni, halafu miguu yangu yote nakufa ganzi, na nimeambiwa nisibebe tenga kitu kizito wala nisiende umbali wa zaidi ya maili 3. Nikibeba tenga, naye anafanya biashara ya nyanya, nitakufa. Nikamwambia sikiliza mwanangu, nimekuja. Lisilowezekana Bugando linawezekana kwa Yesu. Nikamwambia unaamini? Akasema naamini. Unajua mtu kwenye shida taamini kweli. Unaamini? Ninaamini. Naambia lisilowezekana Bugando wala South Africa wala sijui India, kwa Yesu yote yanawezekana. Unaamini? Akasema ndio. Akasema nataka nikuombee, wewe simama tu. Nikamwambia Yesu asante kwa ajili ya mgonjwa huyu. Yameshindikana Bugando, yameshindikana hospitali ya wilaya, kwako yote yanawezekana. Kwa jina la Yesu, pepo liyeingia kuotesha nyama kwenye moyo na kupanua moyo, hayatoka. Pepo likalipuka, likatoka. Lilipotoka nikasema mshike Yesu anguke chini. Likatoka pepo. Umjue Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Lilipotoka nikaona kuanzia hapa uhai mpya umekuja. Nikamuuliza mama unajisikiaje? Akasema na sauti imebadilika, kuanzia hapa mpaka hapa mimi ni mzima. Mwanzo alikuwa anasema ninaumwa. Nikasema subiri. Kuanzia huko akasema kuanzia hapa kwenda huku, akasema bado siwezi. Nikasema asante. Nikasema Yesu uliyemfanya kuwa mzima kuanzia hapa mpaka hapa, na awe mzima kuanzia mpaka hapo chini. Alafu akawa mzima. Nikamwambia toka nje ukimbie, halafu watu wakuone. Nakwambia alitoka kama mshale. Waliokuwa wanangoja kifo chake wakashangaa. Yesu ametenda mambo ya ajabu. Watu wote wakashangaa. Anatoka narudi, anatoka narudi. Wengine waliondoka bila kuaga, maana walingoja naye kufa wakaondoka. Mpaka leo Mama Samuel mtu mzima, anaendelea vizuri kumwabudu Mungu hakosi. Alikuwa amekataa kubatizwa, anasema nilishabatizwa. Akasema mchungaji nataka kunibatize.
Nikamwambia nitakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Muda haukupita nikamubatiza. Kwa nini? Neno la Mungu li hai. Akisema weka mikono juu ya wagonjwa wapate afya, sio kwa ajili ya Petro, Yakobo na Yohana, ni pamoja na mimi, pamoja na wewe. Utaweka kwa jina lake, atakuwa mzima. Na weka mikono juu yako, utakuwa mzima. Nimeona wenye ukimwi wanapona. Si wanasema hauponi ukimwi? Unacheza na Yesu. Hakuna neno gumu la kumshinda. Wewe hata utake usitake, unajua ukimwi, ukimwi. Madaktari ndio wamekosa madawa ya ukimwi, lakini sio Yesu. Nasema sio Yesu. Nasema sio Yesu. Yesu. Hivi kuna jambo gumu la kumfufua Lazaro aliyekufa siku 4 amezikwa akawa mzima? Watu wanatembea na mtu amekufa huko kwenye jeneza, analisimamisha jeneza, anasema kijana inuka, halafu nenda kwa mama yake anayelia, maana ni mjane, asiendelee kulia sana. Huyu ndiye Yesu. Kwa hiyo ndio maana nikawaambia leo tujifunze kujua Mungu ni Mungu wa wenye mwili. Sema amina. Leo uamini, ukitoka hapa useme Mungu ni Mungu wa walio hai. Useme huyu Yesu ni yeye yule jana na leo hata milele. Usiandae wali na nyama za bata kwa kungoja Yesu anafufuka. Yesu alishafufuka. Sema amina. Usiandae mikate na nini ukasema Ijumaa sili nyama, kula nyama bae kama hajawahi kula, kwa sababu Yesu yu hai. Yesu yu hai. Nasema Yesu yu hai. Hatuna Yesu ambaye anakufa kila mwaka. Kama angekuwa ni Yesu akufa kila mwaka, mimi simtaki, naondoke. Nina Yesu ambaye alishafufuka. Akikuta una shida, wanangoja mtafie kwenye kisiwa cha Patmo, anasema ni mimi yule jana na leo na hata milele. Akiweka mikono juu yake, halafu Yohana anakuwa mzima. Sema amina. Sema amina yenye nguvu. Watu wa Frelimo sema amina. Kwake hakuna uchawi, kwake hakuna kurogwa, kwake hakuna uchawi. Nasema wanakuroga hutarogeka. Nasema wachawi watakuja kwa njia moja, wamejikusanya, wanasema haya majitu ya Frelimo ni lazima tuyashikishe hata. Wanakuja kwa njia moja, wanatawanyika kwa njia saba. Uchawi utawarudia. Wanaochimba mashimo mbele yako watatumbukia wenyewe. Wanaotengeneza barabara ya kupitia, wewe utapita salama, kwao itakuwa ni barabara ya utelezi. Kila mitego wanayoitega kwa maisha yako, kwa watoto wako, ofisini kwako, kwenye biashara, katika jina la Yesu aliye hai, kila mitego lazima ifyatuke, na walioitega itawafyatukia. Natamka kufunguliwa kwako, natamka kuwekwa huru kwako, natamka kuwa hai kwako, natamka kufufua uchumi wako kama Yesu alivyofufuka, na uchumi wako ufufuke, damu yako ifufuke, maji yako yafufuke, moyo wako ufufuke, uchumi wako ufufuke, familia yako ifufuke, ndoa yako ifufuke, watoto wako waitwe walio heri, waitwe waliobarikiwa, waitwe wenye jina. Uzao wa tumbo lako na hautakuwa mkia, asema Bwana wa majeshi. Uzao wako utakuwa uzao wa waliobarikiwa, utakuwa ni kichwa, utakuwa ni kichwa. Oh, Daudi anasema tangu ujana wangu sijawahi kuona mwenye haki anaachwa. Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha. Nasema Bwana hatakuacha. Leo Bwana atakuwa na wewe. Sema amina. Sema amina kubwa. Unaweza ukamshangilia Yesu. Unaweza ukamshangilia Mwokozi Yesu. Unaweza ukamshangilia Jehova. Nasema unaweza ukampigia kelele nyingi sana. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga kelele mpaka mbingu zijue umejua. Oh. Oh. Oh, mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.
Wala hutateteleka wewe wakati wa shida, wewe wakati wa magonjwa, wewe wakati wa mateso. Ehe, akasema niiteni wakati wa shida nami nitawaitikia. Sema amen. Naomba tusimame juu. Naomba tusimame juu. Naomba tusimame juu. Hii ni wiki ya Bwana. Bwana yu hai, atawashangaza watu wanaodhani yeye hayuko hai. Wala Yesu hangoji kwenda msalabani. Si kama nawaambia, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hawezi kutoka mbinguni, anakuja kuja msalabani. Biblia inasema amekufa mara moja, hatakufa mara ya pili. Sema amina kubwa. Sema amina yenye afya. Unaweza ukainua mikono yako juu. Yuko Yesu. Yuko Yesu. Nasema yuko Yesu, amenituma kwako. Amenituma kwako. Narudia kusema amenituma kwako. Amenituma kwako. Yeye anayejua shida yako. Yeye anayejua hitaji lako. Yeye anayejua maisha yako. Mchungaji hajui. Sema amen. Mama mchungaji hajui. Wala wazee wa kanisa hawajui. Mashemasi hawajui. Hata askofu wetu mkuu hajui shida yako. Hata angekuwepo askofu wa dunia hajui shida yako. Anayejua shida yako ni Yesu. Ndiye amenituma kwako. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anajua. Unajua kuna wakati mwingine unakuwa na shida hata mchungaji hajui, umeificha, lakini Yesu anajua. Na furaha ya Yesu katika semina hii ni kuona wewe umefunguliwa, umewekwa huru, umeponywa, una kicheko, furaha yako imerejeshwa, ujana wako. Kama Bwana asemaje katika Yeremia kwamba atakurejeshea afya. Na mimi ninatamka katika jina la Yesu, hata pale ambapo hujui kama unaumwa, Bwana kurejeshea afya. Sema ninafunguliwa, niko hai, niko huru, vifungo vyote vimeshindwa, laana yote imeshindwa, magonjwa yote yameshindwa, yameshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, ninaamini kuanzia sasa uniinue, kuanzia sasa unibariki, kuanzia sasa unistawishe, kuanzia sasa uwe Bwana wangu na Mungu wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru kila kisukari kisiwe juu yako katika jina la Yesu. Naamuru pepo la kisukari, pepo pressure, pepo ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza na kuamuru toka, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Uliyemfufua Lazaro, umefufua afya yangu, umefufua damu yangu, umelifufua tumbo langu, umefufua moyo wangu, umefufua mifupa yangu. Ee Yesu, umenitoa katika jeneza la wachawi, umenifanya kuwa hai, umenitoa katika jeneza la mateso, umenitoa katika jeneza la pressure, umenitoa leo katika jeneza la kansa, la kansa. Ewe kansa, umeshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umenitoa kwenye umasikini, kaburi la umasikini sasa limeniacha. Ewe kaburi, umeshindwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa Utukuzwe Kristo Yesu. Ninaamuru nguvu ya uzima ikatembee katika damu na maji. Ninakuombea kuanzia sasa uwe mwenye afya njema. Ninakuombea kuanzia sasa uwe mwenye furaha isiyo na kikomo. Ninakuombea kuanzia sasa uwe na amani kwa maisha yako, uwe na amani katika ndoa yako, watoto wako wawe na amani. Ninakuombea katika jina la Yesu, kila kazi ya mkono utakayeigusa. Tumeanza leo siku ya kwanza, kazi yako iwe kazi ya baraka, kazi yako iwe kazi ya ustawi, nyumba yako iwe ni nyumba ya amani. Kila mchawi atakayekuja kwako apigwe upofu, wala sione nyumba yako. Naye kila aliyefikiri hutafanikiwa, mawazo haya mrudie mwenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea na imekuwa katika jina la Yesu.